Kitendo ambacho kinafanana na jibu ulilotaka. Fanya action. Hii ndio anasema imani bila matendo si imekufa. Kwa fanya kitendo kinachofanana ile. Ulikuwa unaomba kazi mahali, uwe bosi mahali. Anza kuact kama bosi. Tembea kama bosi, kula kama bosi, vaa kama bosi, ishi kama bosi. Usile chakula kwenye sahani ukamaliza, acha kidogo. Tembea kama bosi, paka mafuta kibosi bosi. Anza kula kama bosi, anza kuongea kama bosi. Usiongee kama mtu anaye nani, kama cherehani. Unaongea yaani unaongea bora hata mimi. Unaongea haraka, ongea kama bosi. Bosi huwa anaongea kwa nukta. Kuna somo moja tulifundishwa. Kwa sababu tulifundishwa kwamba ukiwa bosi, cha kwanza lazima ujue kuongea. Usiongee haraka haraka, lazima ujifunze kuongea. Ya, mimi ni CEO kwenye kampuni ya Mijusi na Makobe. Nimekuja kuiwakilisha kampuni yetu. Yaani una act. Kwa hiyo kabla hujaenda kwa bosi unaanza kuact. Kuna saa ukinikuta kwenye ile chumba utakuta nawahubiria kabla sijaja hapa. Napiga neno pale balaa. Usinione hivi, nafanya mazoezi. Unajifungia, unahubiria nguo na suti zilizochakaa hapo ndani na mabegi. Mungu akikuchukua, akikuleta, una act, unaanza kufanya kile kitendo.